Basi ndio tunaanza kipindi chetu cha toba inayomgusa Mungu. Toba inayomgusa Mungu ni kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Maana yake kama tulivyojifunza tangu mwanzo, vipindi vyote vya kwanza tumeelezea kwamba Mungu hasikii mtu yeyote mwenye dhambi. Sasa tunashindwa kuelewa mwenye dhambi ni nani. Tunadhani kama mwenye dhambi ni yule aliyeiba, aliyesema uongo. Hayo ni matokeo ya dhambi. Lakini dhambi halisi ni kutomjua Mungu. Dhambi halisi ni kutokusikia sauti yake. Dhambi ambayo Mungu anaisema ni ile ambayo unafanya kitu ambacho Mungu hajakuagiza, au unafanya kile kitu ambacho Mungu amekikataza wewe unakifanya. Hiyo ndio dhambi. Sasa leo hii watu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kama tunavyosoma kitabu cha Warumi. Hatutasoma Warumi sura ya 3. Tunaona pale wanadamu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa hiyo hakuna mwenye haki ya kuweza kuomba. Ni mpaka Mungu alipoandaa mpango wa kumleta Yesu. Kwa hiyo anapomleta Yesu tayari ina maana kwamba Yesu anaposimama pale ndiye anarudisha utukufu wa mwanadamu, anarudisha utukufu wa Mungu, anarudisha njia za Mungu. Kwa hiyo pale pale ndio tunaanzia. Ndio maana tunasoma kile kitabu cha Mathayo 28. Ukisoma pale mstari wa 18, baada ya Yesu kushinda ile vita aliyokuwa ametumwa kama nabii, mtume, mwalimu na vitu vyote hivi. Sasa ndiye anakuja baada ya kumaliza ule mtihani wake, akafa siku 3, akafufuka. Alipofufuka ndiye anakuja mstari wa 18 mpaka 20. Naomba usome pale.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20 imeandikwa: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sura 28 mstari mpaka 20.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Asante sana ndugu yangu ambaye amesoma hilo neno. Huo ndio msingi wetu mkubwa kwa ajili ya kuihubiri Injili ya Kristo. Maana unapohubiri Injili ya Kristo pale, hilo agiza amesema mstari ule wa 18 kwamba nimekuja na mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa hapo Yesu ndipo alipoanza kupokea uungu wa kwake, kuwa Mungu tayari kwa ajili ya jina hilo. Na ndiye anatuagiza hilo jambo la kwamba twende ulimwenguni mote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa inakuja aaminie, kuamini ndio naanza toba. Ukishaamini na kubatizwa tayari umeokoka. Anasema ndipo anapobatizwa maji mengi, maji tele. Kwa hiyo hapo ndipo tunaanza wokovu, ndipo tunaanza mpango wa Mungu. Maanake dini ni mpango wa mwanadamu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu na kuishi maisha ya utakatifu au ya kimungu. Kwa hiyo ndugu watazamaji wote mnaonitazama, huo msingi ndio uandaa huo ni kwamba tunahitaji wote kwa pamoja twende pamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu, wote tuwe watu wa Mungu. Huo ukishaingia huko ukasamehewa dhambi zako, hata COVID-19 haitakuwepo, wala zaidi ya COVID-19 haitakuwepo tena, yale magonjwa makubwa ambayo anayasema. Maana unaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 58 mpaka 63, utaona pale nitakutangazia magonjwa makubwa. Naomba usome msomaji.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari 58 hadi 63 imeandikwa: kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako, na pigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa, naye ataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako, hata utakapokwisha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi.
Amina. Mungu akubariki ndugu yangu. Kwa hiyo unaona jinsi Mungu anavyosema magonjwa yapo zaidi hata ya COVID-19. Yaani hicho ni cha mtoto, COVID-19 cha mtoto. Inatakiwa kwamba upate zaidi ya hapo kama hujakubali kurudi kwenye msingi wa Mungu.
Kwa hiyo uwe na ugonjwa, uwe na nini, sipingi habari ya kwamba kuwa na madaktari, kuwa na mahospitali, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi kupitia jina la Yesu Kristo hana uhusiano wote na daktari. Na hajawahi mtumia daktari yeyote kwa ajili ya kwamba amsaidie, kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa Mungu akishindwa anamhitaji daktari aweze kumsaidia. Kwa hiyo tusidanganyane, turudi kwenye msingi wa Kristo. Mimi ninaposimama hapa, Mungu amekuja kuleta uponyaji ambaye anaamua jinsi anavyoponya, kama tunavyosoma katika kitabu cha Luka, Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 pale. Naomba asome.
Yohana 8 mstari
Anza mstari wa 4 na kuendelea.
Yohana 8 mstari wa 4 imeandikwa, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake ka namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, akatoka mmoja mmoja, akianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke aliyesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Amina. Haleluya, wandugu watazamaji na wanafunzi wa Yesu. Ndio maana siku ya leo tuko mahali hapa kwenye kanisa la wanafunzi wa Yesu halisi kukuletea mambo kama hayo. Umemwona yule mwanamke alikuwa ametenda dhambi kubwa kabisa ambayo anasema ni uzinzi na anastahili kupigwa mawe afe, kama wewe ulivyo leo. Ndio maana unaumwa magonjwa ya kila jinsi. Ndio maana uko kwenye mahospitali, imeshakuwa wewe kwenye hospitali kule umebeba matakataka ya madawa yote umebeba. Lakini leo Yesu anataka kwamba uchukue nafasi ya kuweza kumuona yeye na kumjua. Ukimwona Yesu anakusamea kitu cha kwanza, dhambi yako. Akisha kusamea anakuponya. Alafu ndio maana alimwambia yule mwanamke kwamba nenda, washtakiwa kwanza kwa wapi? Walikuwa wanakupigia kelele wako wapi? Akasema hawapo, wameondoka. Akasema basi kama ameondoka, anasema nenda na mimi nakuachilia, sitakuhukumu, lakini nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo kinacholeta shida katika maisha ya mwanadamu ni dhambi. Na dhambi ni kutomjua Mungu wa kweli. Maana yake wote tumebaki na dini zetu. Kila mtu ukimuuliza anasema dini yangu, dini yangu, lakini uliwahi lini kuongea na Mungu hata siku moja? Hujawahi kuongea na Mungu hata siku moja. Sasa una maana kwamba unatenda matendo mema. Na mtu unapomuuliza kwamba hivi wewe ni mtu wa Mungu na unatenda mambo mema, anasema kabisa mimi ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Atakwambia nina dini yangu. Sasa dini tangu lini ikawa na uhusiano na Mungu? Haijawahi kuwa na uhusiano na Mungu hata siku moja. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Bali wokovu ni mpango wa Mungu kuishi maisha ya utakatifu na maisha ya kimungu. Kwa hiyo tunatakiwa wote kwa pamoja kutubu dhambi zetu. Huko hapo kwenye kitanda una magonjwa chungu mzima. Huko hapo unahangaika, una jinsi, umekwenda kwa waganga, wamekubebesha mavichupa vya mafuta, wamekubebesha maji, wamekubebesha sijui madudu gani, wamekukanyaga mpaka kwenye migongo, lakini hutapona. Hutapona kwa hayo, bali utaendelea kuteseka. Ndio maana juzi tulijifunza kwa yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12. Watu walimwibia pesa zake zote. Hospitali amekwenda, sio kwamba hakwenda, lakini hakupata uponyaji. Sasa alipokutana na Yesu, alisema nitakapogusa tu ule upindo kwa kidole, sababu hakugusa, lakini ile imani. Yesu alimwambia kwamba kuna mtu amenigusa katika mguso usio kwa kawaida. Akasema hapana, hawajakugusa, unajua ni kwa sababu watu nini? Hapana, kuna mtu amenigusa, yani hata nguvu zangu zimenipungua. Ndipo yule mwanamke akashindwa kujistiri, akaja akamwambia, Bwana, mimi nimekugusa, nilikuwa natokwa na ugonjwa miaka 12. Kwa hiyo nilipokugusa tu hivi ugonjwa wangu wote ukaisha. Akasema nenda, imani yako imekuponya. Hiyo ndio imani inayotakiwa. Hiyo ndio imani ya kimungu ya uponyaji. Kwa hiyo usije ukabaki kurukaruka, utaibiwa pesa bure, utanyang'anywa mali zako bure. Lakini kinachotakiwa ni wewe kumjua Kristo, kumkimbilia Kristo na ukatubu. Na baada ya kutubu, ukatubu toba ya kweli kama anavyosema.
Na kama una nia ya kupona, ya kutubu kweli kweli, atakupa mchungaji aliye sahihi. Atakupa mafundisho yaliyo sahihi ya kimungu. Kama tunavyosoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 15.
Yeremia 3 mstari wa 12 hadi wa 15 inasema hivi: enenda ukatangaze, tarudia, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi ee Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuendea wageni wa nchi kuwaendea. Tarudia mstari wa 13. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hakumtii sauti, asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mmoja mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, umesikia hiyo kwamba utakaporudi umewakimbilia watu wengi sana kwenye imani za kila jinsi, unakimbizana. Wengine mpaka wanatuambia kuna tena na kuna kuamshwa tena. Wengine wanasema tena kuna karisematiki tena. Wengine wanasema sio kuna nini, wengine kuna nani mafuta. Hayo yote ni uhuni mtupu huko pale. Lazima turudi kwenye msingi wa Mungu. Wengine wanasema kwamba labda turudi kwa nani, haiwezekani. Kinachotakiwa ni wewe kujijua kwamba una dhambi. Na kama una dhambi unapaswa kwenda pale kwa Yesu kumtafuta. Hapo hapo ulipo Yesu yuko mahali hapo. Hapo hapo ulipo unahitaji kukimbizana, si uende wapi, uende Marekani au uende wapi au upate mtu mwenye upako. Hapana. Ukiwa na nia nzuri kabisa kama namtafuta Mungu kwamba nitampata, hapo hapo ukiita kwa jina la Yesu, Yesu, kama yule mmoja aliita Yesu ni rehemu. Tunamkumbuka alivyosema yule kipofu. Akasema nataka nikutendee nini? Akamwambia nataka kuona. Akamwambia basi imani yako imekuponya. Kwa hiyo na sisi wote kwa pamoja tunatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo hapa naona kwamba anapokuambia kwamba utakaporudi umewakimbilia watu wengi sana, kwenda kwenye kila mti, kwenye kila sehemu. Leo unatakiwa kurudi ukamtafuta yeye peke yake.
Amina. Halafu Bishop, kuna swali ambalo linawatatiza watu wengi kwamba Yesu tunajua ni kweli alisema, na ishara hizi zote ninazozitenda mimi zitaambatana na watu wote waaminio. Maana kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Yesu aliguswa pindo tu, yule mgonjwa akapona.
Ndio.
Je, hizo ishara leo hii kwa nini hatuzioni? Maana kwamba kwa nini zile ishara za kusema bwana huyu ni mtumishi wa Mungu, mtumishi Tiibo, jamani mgonjwa anakugusa tu anapokea uponyaji. Je, hilo swali unalionaje?
Funga Marko hapo, tusomee Marko. Marko 16. Ni kwamba hilo swali ni zuri. Sasa watu wamemwacha Mungu, si ndio? Sasa hizo kama umemwacha Mungu utazipata wapi hizo ishara? Huwezi kuzipata. Mfano kama hilo neno la Marko 16 kuanzia mstari wa 15 pale, naomba soma pale uone kinachoendelea.
Marko 16 kianzia mstari wa 15
No, kwanza anzia 14, anzia 14.
kuanzia 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao.
Simama. Unasikia point hiyo?
Ndiyo naisikia.
Alionekana na wale 14. Alipoonekana na wale akawakemea kwa sababu hawakuamini. Kwa hiyo kama umwamini Kristo anakukemea pale. Kama pepo tunavyokemea pepo, kwamba shindwe pepo likutoka kwa jina la Yesu. Sawa. Na yeye Yesu anakukemea kama uamini. Rudia huo mstari wa 14 ukae vizuri.
Nitarudia. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Pointi yangu ni hapo. Na ishara hizi
Zitaambatana hao waaminio.
Ishara hizo zitaambatana na hao waaminio, sio kwa sababu umesoma chuo cha Biblia, sio kwa sababu umekwenda si vipi, hapana, waaminio. Endelea hapo.
Nitarudia 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata akinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Ataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Endelea.
19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amina. Umesikia hapo?
Hapo nimekupata.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu mwangaliaji ambaye uko hapa au mwanafunzi wa Yesu leo, Mungu hafanyi kazi kwa sababu eti una mbwembwe. Mungu anafanya kazi kwamba amerudi kwenye msingi wake. Ndio maana amesema baada ya kuambia, alisema kwamba neno litafuatana na wewe ambaye unakwenda nalo. Kinachofanya sisi tupate kuponya, kuweka miujiza mbalimbali ni kwa sababu lile neno, sawa? Lile neno limeambatana na sisi. Kwa hiyo Mungu anachokifanya pale, anaangalia neno alitimize. Kama ni mgonjwa, je, wewe unataka kumponya? Wewe una nguvu ya kuponya? Yesu mwenyewe alisema kwamba ndani mwangu kuna chemchemi inachemka, na kama inachemka inabubujikia kutoa uzima, si ndio? Sasa wewe una uzima, unakwenda kuponyaje? Hatuponyi kwa ajili ya mbwembwe, tunaponya kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwetu, alafu tunaliishi, alafu tunatembea nalo. Kinachoponya ni neno, ni neno.
Kinachoponya ni neno. Na hiyo ni nzuri kwa sababu nimekupata. Maana kuna watu wanawaza kwamba bana, mbona sasa wameokoka lakini ishara zipo? Kwa kumbe zipo kwa wale walioamini.
Yeah.
Na kuna neno kwenye Biblia linasema kwamba pepo hawezi kumtoa pepo mwenzio. Inakuwaje hapa sasa hivi kuna watu wanatumia sana mafuta na vitambaa sijui na nini. Mtu akienda pale kwenda na matatizo yanaondoka. Je, zile nguvu anazotumia ni za Mungu au ni za nani? Kwa sababu pepo hamtoi pepo mwenzie. Sasa inakuwaje hapo?
Unajua watu wengi wanaamini kwamba yani ukiona mtu amewekewa mkono au amepulizwa na upepo ameanguka, anajua kwamba pepo limetoka.
Ndio.
Pepo halitoki kwa sababu una nguvu ya kupuliza kwa mkono. Yesu mwenyewe aliyekutana naye yeyote, kama alikuwa mgonjwa, alikuwa anasema mmepona. Mfano kama yule aliyekuwa na godoro anakaa lile birika la Siloamu, alimwambia kwamba vipi, anasema unataka kuponywa? Akamwambia ndio, lakini mimi hapa sina mtu wa kutumbukiza kwenye nani birika lile. Akamwambia basi vizuri, jitwishe godoro lako, fanya nini? Uende. Unaona? Sasa alijitwisha akaondoka. Sasa kinachofanyika sasa hivi utasema kwamba wale ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawezi kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Hawezi kufanya ishara ya miujiza ya mafuta mwezi mwezi, mwaka mwaka mwaka, mafuta, kukanyaga mafuta, maji, vitakataka vyote hivi. Hakuna, huo sio muujiza wa Mungu. Kwa hiyo hata kama wanasema kama anaponya, nani ameponya? Bwana, tungejua kwamba amepona, tungeona kwamba anapona. Hawaponi, ni uongo. Umeelewa? Kama ni hivyo Tanzania basi watu wangekuwa wamepona. Wote wanaokwenda pale basi hospitalini wangekuwa wameshamalizika. Lakini alipo hivyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kinachokwambia ni kitu kimoja.
Na
Ni kwamba wewe kama una nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu ukishafika pale inajitegemea, hahitaji mbwembwe. Na neno la Mungu linapaswa liwe ndani yetu sisi. Likishakuwa ndani yetu ndio linatenda kazi. Na likitenda kazi, likitoka ndio linaponya. Sasa likishamaliza kuponya ndio yule mtu anapona na anaponya totally, anaonekana. Na ndio maana kama hapa kanisani kwetu hapa tulipo, kama sasa hivi mnavyotuangalia ndugu mtazamaji, sisi watu wanakuja hapa hata wenye ukimwi wanapona. Kule daktari kamwandika kwamba ana ukimwi, mimi akija hapa namwambia hapana. Nina watu hapa ambao wamepona ukimwi kabisa total 100%. Unaona? Kwa nini? Ugonjwa ni laana. Ugonjwa ni dhambi. Sasa ukishamaliza kuondoa ile laana ukatubu, ukamwambia Yesu nisamee, Yesu anaondoa. Alafu akishaondoa anafuta, alafu anaweka mbali dhambi yako kama kuzama jua na kuwaka jua, alafu katikati anasahau dhambi yako. Ndio maana pale akisha kusamea unaitwa mwana wa Mungu. Unaitwa ni mtumishi wa Mungu tayari, huwezi kuwa na magonjwa ya jinsi hiyo. Sio kwamba hatugui tulioumwa na ni tuliookoka. Lakini kisha ingia dhambi yoyote lazima uumwe na wewe upate ugonjwa. Sasa dawa ni kujigundua siri kwamba siri hiyo kumbe napata kutubu, nimalize kutubu alafu Mungu anisamee, ugonjwa ule unaondoka. Haleluya, wanafunzi wa Yesu.
amina.
Mungu abariki sana, kwa sababu tunatakiwa wote kutubu, kumjua Mungu. Tukishamjua Mungu Tanzania na kuambia mahospitali yatapungua. Yatapungua, madawa yatafanyika. Kinachofanyika ni nini?
Wote tumpokee Kristo, tumwamini, tuache habari za imani zetu, imani ya baba. Imani nimekwambia, imani inaanzia kusikia, ambayo tukishaisoma katika Warumi 10, hatutaisoma, ni Warumi 10 mstari wa 17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, sio kuzaliwa. Kusikia, na kusikia unasikia nini? Unasikia neno la Kristo. Hapo ndipo unapoanzia imani. Sasa huku ile kote mnabidi mnacheza cheza, mnabaki kuhangaika. Na ndio maana watu wanakwambia kwamba kila mtu ana imani yake. Haiwezekani, hakuna kwamba kila mtu ana imani yake. Maana kusema kama kila mtu ana imani yake, basi mimi naruhusiwa kutembea kwa miguu. Alafu na huyu mwenye imani nyingine atembee kwa kichwa. Hapo ndio utajua kwamba kila mtu ana imani yake. Mwingine atembelee mikono. Sawa. Mwingine atembelee mguu kwa hivi mmoja mmoja. Hapo ndio kila mtu ana imani yake. Lakini hayo mambo yote ni ya kihuni. Tunataka kwamba kuwa na imani moja ya Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Ametuumba tumwabudu, ametuumba tumtumikie, ametuumba tuishi maisha ya utakatifu, alafu ya kuishi katika njia zake. Ametuwekea kama unavyoona treni na reli, haiwezi kutoka kwenye reli. Kwa hiyo na sisi lazima turudi pale, ndugu mtazamaji na ndugu mwanafunzi wa Yesu, rudi kama una ugonjwa. Nimesema kama una ugonjwa gani hapo ulipo? Una ugonjwa gani? Mwambie hapa hapo Yesu, geuza ukutani pale, mwambie Yesu, natubu dhambi zangu zote, anza kulia. Mungu anasikia kilio. Mungu asikii kicheko. Kama anacheka Mungu akusikii. Mungu anasikia kilio kisha lia. Ndio maana unaposoma kitabu cha Kutoka alisema alisikia kilio cha wana wa Israeli. Kwa hiyo na mimi leo nakwambia wewe mwenyewe unayeumwa hapo, ukinisikiliza ukatii tayari. Ndio maana Kumbukumbu la Torati kitabu hicho kinasema kwamba Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, nitakwenda tu mimi mwenyewe sasa. Anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana atakutukuza katika mataifa yote, ndipo atakubariki kwa chakula chako, atabariki unapoingia unakotoka, adui yako atapigwa, utapata baraka hizi zote zitakujia na kukupata. Hatuhitaji kuwa na shida. Sasa hivi watu wote tunachotafuta hapa, baada ya kumtafuta Mungu tukasikia sauti yake, sisi tunakwenda katika mambo yetu. Kwa hiyo tunaanza uongo. Sasa hivi imani hizi ndizo zinaleta uongo, kwa sababu unaposema kwamba wewe una imani, hujakaa kwenye msingi wa Kristo, tayari ule ni uongo. Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu ameshaweka kuokoka. Haleluya, wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama ameweka kuokoka, tunatakiwa wote kutubu dhambi wote. Haijalishi una cheo gani katika nchi, haijalishi wewe ni nani. Kinachotakiwa ni wewe kutubu, ukarudi kwa Kristo, ukawa mimi ni mwenye dhambi. Kama watu wawili walikuwepo, watu wawili. Mmoja alikuwa anasema mimi nafunga kila wiki, halafu natoa zaka, halafu si nini, mimi sio kama huyu. Kama hapa nipo na mwenzangu, kama sio kama huyu, unajua huyu ni mwizi, ni mwenye dhambi na nini. Lakini yule mmoja alijigeuza akainama mbele zake pale pale alipokuwa, alijipiga piga akasema, naomba, naomba, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Pale pale unaambiwa kwamba aliondoka pale amesamehewa kuliko yule alikuwa anajigamba. Kwa hiyo na wewe mwenyewe hapo ulipo, hebu jipige pige kifua chako. Kumbuka matendo yako yote ya kule nyuma. Wengine mmewaibia watu, wengine mmewadhulumu watu, wengine mmetumia vyeo vyenu vya serikali kuharibu kazi ya Mungu kama Hamani, kumnyanyasa Mordekai kama unavyoona katika kitabu cha Esther pale. Sasa leo hii mwingine mna mapigo, mwingine mmeparalyze hapo ulipo, una madudu mbalimbali, mwingine umekwenda mwenyewe kuyatafuta kwa waganga, unapaswa kuyatubia na kuyaacha. Na wengine mmesema kwamba si mimi nakwenda kwa mganga, naweka hivyo vitu kama nimenunua majini basi ni ya kwangu mimi na familia yangu. Sasa umefika mahala yamekubana, huna jinsi ya kuyaondoa. Njoo kwa Yesu yataondoka. Njoo kwa Yesu utapata neema ya kusamehewa bure, lakini uwe muwazi kwamba mimi nimefanya haya. Ndio maana amesema katika Mithali 28 mstari wa 13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema au huruma ya Mungu, msamaha. Haleluya ndugu mtazamaji. Haleluya ndugu mwanafunzi wa Yesu wa leo. Nimekuleta mahali hapa ili uweze kuona kazi ya Mungu inafanyika kwa gharama. Watanzania wote kuanzia viongozi wa serikali mpaka watu wote, tusipomjua Mungu bado tutapata hasara kubwa, tutapata shida. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anataka kwamba atumikiwe. Mungu anataka kwamba nchi yote itetemeke kwa ajili yake. Lakini sasa sisi tumeacha, tumebeba watu wengine, tunasema hapana, kila mtu ana imani yake. Haiwezekani, hiyo ni dhambi kubwa ambayo tunapaswa kutubia wote kwa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo ninapenda kusema kwamba tunaposimama kwenye neno la Mungu halina utani. Na mtumishi wa Mungu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu ameitwa afundishe kweli ya Mungu. Naomba tusome pale Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4. Tunapoitwa sisi kama watumishi wa Mungu, tunakuwa tunapaswa kufanya kazi ya Mungu ya kweli. Tumeitwa, hatujasomea. Mimi sijasomea, mimi kama Askofu Tiibo sina cheti hata cha Biblia, lakini nina neno la Mungu. Mungu baada ya kuniita, kazi ya Mungu ni wito, na kama ni wito nafanya nifanye kazi kwa bila shida. Kwa hiyo katika Wakorinto wa pili hiyo sura ya 4, naomba usome kuanzia mstari wa kwanza hapo na karibu mstari kama mitatu hivi.
Wakorinto wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kwa kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini ikiwa Injili imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ndio. Amina. Amina. Kwa hiyo umeona hapo ni kwamba ukishasimama kwenye mpango wa Mungu, unamwogopa Mungu kwanza, kama anavyotamka rais wa nchi kwamba muogopeni Mungu. Sawa, tunamwogopa Mungu, lakini tunapomwogopa Mungu tunatenda matendo ambayo Mungu anazuia, anakataza, au tunayafanya tunabaki na maneno kwamba tumuogope Mungu. Haiwezekani. Lazima turudi kwenye msingi, lazima tusimame kwenye mpango wa Mungu. Tumekataa mambo ya aibu, tunapaswa kufundisha yaliyo sahihi, yaliyo kweli. Lazima tubaki kwamba tunapigania haki ya Mungu isimame. Kitu hicho ni kigumu sana katika nchi yetu ya Tanzania, hilo jambo halipo. Sasa Watanzania tunabaki vile vile, tumezuia kwamba mambo ya bongo, Bongoland katika Tanzania. Sasa tunajifanya kama Bongoland sasa hivi imefutika. Haijafutika, bado iko pale pale, tena inatumiwa na kwenye imani zingine zote inatumika. Ni kudanganya watu, tunaona kabisa kwamba wanadanganya watoto wetu, wanawaibia watu wetu, wananyang'anya mali zetu, sisi tunacheka. Na tunasapotiana tu katika hali ya kawaida. Haiwezekani. Tumekataa mambo ya aibu, tumekataa kuongea uongo. Kwani tusirudi kwenye msingi wa Mungu wa kweli? Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na watazamaji wote, ninaomba unaposikia neno hili, anza kutubia dhambi yako na kujibeba wewe na familia yako. Tunaposema habari za mila na desturi, mila na desturi zilianzia Mwanzo 11. Ukisoma pale Mwanzo 11, hatutasoma Mwanzo 11. Hatutasoma, lakini ilianzia pale. Hapo ndipo ameanza, kila mtu aliondoka pale na Mungu wake. Kila mtu anaondoka na Mungu wake. Na ndio maana tunaposikiliza hata habari za mwalimu katika hotuba zake, alisema kwamba mnataka kuturudisha kwenye makabila, mnataka kutambika. Maana tunarudi kwenye matambiko. Lakini leo hii tunatakiwa kwamba turudi kwenye msingi wa Mungu ambao Mungu ametuwekea, tumwabudu yeye peke yake kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe, watazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuanzia leo ninaomba turudi kwenye msingi wa Kristo, tutubu, tuweze kutubu dhambi zetu zote, tuwasamee waliotukosea. Mwingine anasema mimi siwezi kumsamehe. Hiyo tatizo, hiyo ni tatizo. Unapaswa umsamehe ndugu yako hata kama amekutendea nini, na hata kama kwamba hajaweza kuja kwako kwamba unisamee, unapaswa kumsamehe na kumwachilia. Alafu ndipo Mungu akubariki na ndipo Mungu akufungulie mlango ukapate wokovu, ukawe ni mwana wa Mungu asiyekuwa na ila wala mawaa wala kunyanzi. Haleluya. Kwa hiyo napenda kwamba siku hii ya leo tuweze kumalizia hapa, isipokuwa nimruhusu ndugu yangu hapa Mr. Ken na yeye aweze kuwapa mawili matatu kuwekea hilo, ili kwamba uweze kuona kwamba tusiposimama kwenye msingi huu hatutafanikiwa. Na ukitaka kuja katika maeneo haya, nimekwambia ukija kutoka mjini unakwenda Bagamoyo, unateremka kule pale kwa Ndevu. Ukishateremka pale kwa Ndevu stendi, ndio unapata watu wa pikipiki pale wanakuleta hapa kanisani. Kama hapa nafikiri kanisani unapaona mahali hapa, na Mungu akubariki sana. Njoo kama unakubali kutubu na kuacha dhambi zako na kugeuka na kuiacha dini yako iliyokuzaa, inapaswa kuondoka. Maana dini ni mpango wa mwanadamu, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunakualika kama uko tayari, unakuja kutubu. Kama una ugonjwa wote utaondoka, ila kama unakuja kusanifu usije. Asante ndugu mtazamaji na mpenzi wa Sibuka TV. Ninapenda kumalizia kwamba somo letu limeishia hapa kwa leo, lakini ninachokuomba wewe mwenyewe kama mtazamaji, hii ni juhudi yetu sisi kwa ajili ya Yesu. Tunajikakamua, sio kwamba tujikakamue, tunajikakamua, tunakwenda kwa sababu Mungu tuliye naye naye anafanya kazi. Lakini zaidi hapa ametupa agizo, tunataka tugawane hiyo share.
Kwa sababu unaposoma katika Warumi, naomba soma pale Warumi sura ya 10. Ukisoma pale utaona kwamba nataka nikushirikishe kwenye baraka za kimungu. Na kushirikishaje? Ni kwamba katika mstari wa 16 kama sikosei, anzia 16 kama sikosei.
Warumi 10 kuanzia 16. Lakini si wote waliotii ile habari njema kwa Yesu.
No, 15, anzia 15. 15 mstari mmoja 15.
Tena Warumi 10:15. Tena wahubiriji wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amina. Kwa hiyo tunatakiwa kupelekwa. Mimi nimelileta tayari kama Yesu alivyonijalia. Sasa nalileta kwako ili na wewe ulipeleke. Kuna watu wana shida. Mfano tunapoangalia nchi hata za Kiarabu kule watu wanapata shida. Kinachowapa shida ni vitu vya jinsi hiyo, hawajui wafanyeje. Wameambia Yesu sio Mungu, wameambia Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hilo ni pigo, ni laana kubwa, watapigwa. Watu wanafanya vitu vya ajabu, lakini kumbe wangelibeba hilo jina wangelipona tena bila madawa, bila kitu gani. Kwa hiyo na wewe leo ninapokuleta hapa, ninaomba kwamba siku hii ya leo, hebu sikia hiyo habari, wasaidie watu wapeleke. Mimi napenda kupelekwa kwa sababu ya kipindi napashwa kiruke, hata ikiwezekana hata mara 10, hata mara ngapi. Lakini nakuangalia na wewe mwenyewe unasemaje. Naomba na wewe mwenyewe kufikia hapo, hebu peleka. Kama una uwezo kufanya, fanya. Namba zangu wasiliana na mimi hata masaa yote, hata iwe usiku, hata uwe mchana. Wasiliana na mimi katika njia zote mbalimbali, ila ukikuta nimefunga niko kwenye huduma. Nikiwa kwenye huduma nafunga kabisa, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo nakupa namba zangu ili tuwasiliane. Ukifurahia kwamba hili jambo linaloongelewa hapa ni la kimungu na linakuwasaidia watu wa Mungu na linakuwasaidia watu wengine, basi umefika mahali unasema hapana, mimi nitatoaje sadaka yangu? Basi sadaka yako naomba ukaipitishe hapa. Namba yangu ya kwanza ni ya Voda 0752 44 28 0 namba 2. Hiyo ni ya Voda. Nairudia 0752 44 28 0 namba 2. Ya pili ni ya Tigo 0714 058 271. Narudia tena Tigo 0714 058 271. Kwa hiyo nakukaribisha ndugu, karibu uweze kumtumikia Mungu. Karibu kwa kila jambo. Unapoangalia hiyo TV ya Sibuka, utaniona hata kwenye YouTube, utaniona mpaka kwenye Facebook kote huko. Basi nakualika twende pamoja sambamba, ukaweze kumtukuza Mungu, ukaweze kuokoa taifa, ukaweze kuokoa dunia, ukaweze kuokoa watu wote pamoja na familia yako na wewe mwenyewe. Mungu akubariki. Naitwa Askofu Stefano Jeremia Tiibo, huduma ya wanafunzi wa Yesu Salasala mahali hapa. Mungu awabariki wote kwa pamoja. Amina.